Wakati zoezi la uokoaji likiendelea, imebainika kuwa watu 30 walikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakihusika na ujenzi wa jengo la ghorofa mbili lililoporomoka jana jioni katika kijiji cha Sembeti wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro.
Kuna jengo la ghorofa limedondoka ambalo liko ghorofa ya pili ambalo lilikuwa anaweka zege limeanguka na watu wamefikia. Sasa hivi usiku wa jana tulitoa maiti tatu, lakini mwingine alikuwa analalamika nasikia baridi majira ya usiku akawa amefariki, wakawa 4. Nikawa nimeenda pale na kamati ya ulinzi na usalama, tukaendelea na uokozi, tukatoa mwili mwingine wa 5. Mtu mwingine ambaye hali yake ni mbaya amehamishiwa KCMC, ndio tunaendelea kufuatilia hali inayobaki. Kwa hiyo pale Marangu wako 8 na KCMC yuko mmoja. Wale wengine ambao walibaki hawakuwa na jeraha. Kwa hiyo tunaendelea, nimeenda pale hospitali Marangu, tunaongea nao, wanaendelea vizuri, madaktari wanaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba afya zao zina.
Mkuu wa wilaya ya Moshi Abbas Kayanda amezungumzia tukio hilo na kuwataka wananchi mkoani hapa kufuata sheria na kanuni wakati wa kufanya ujenzi, ikiwa ni pamoja na upimwaji wa eneo husika, kwani sio kila eneo linastahili kujengwa ghorofa.
Lakini kama serikali tutaunda timu ya kuchunguza sababu kubwa ambayo iliyopelekea jengo lile kuanguka ambapo na kupelekea vifo vya hao wenzetu watano ambao wamepoteza maisha. Lakini rai yangu ambayo nataka niitoe kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro, pale tunapokuwa tunataka kufanya ujenzi wa aina yoyote, ni lazima kwanza tuzingatie sheria za ujenzi ambazo zinazotaka. Kwanza lazima tupate vibali, lakini lazima tukagulie lile eneo, likaguliwe, lionekane kwamba je, ni eneo ambalo linalofaa kujenga ghorofa au hapana. Yaani sio kila ardhi inaweza ikastahimili ujenzi wa ghorofa.
Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.